Mbele ya ujumbe wa kamati ya siasa Kiteto iliyotembelea mradi wa ujenzi wa zahanati ya Ndirigishi, wananchi hawa wakapaza sauti zao.
Vione kabisa vitu vilivyoharibika. Kweli tunaumia sana kwamba jengo letu watu wanazalia njiani, watu paka wanakufa njiani kwa ajili ya uzazi. Kupitia zahanati hii hapa bado ni mambo ni magumu. Kwa hiyo tunaomba mvione vile vitu ambavyo vilivyoharibika pale, hata mnavyoenda huko kuzungumza tayari na nyinyi mtakuwa mmefanyaje, mmeona vile vitu. Kwa hiyo ninahuzunika sana.
Ukikuta njiani hapo unakuta mvua imenyesha, kama mnapeleka mtu mjamzito anajifungulia njiani, wengine bahati mbaya anakufa.
Hali hii ikamsukuma katibu wa CCM Kiteto Dennis Mwita kuthibitisha madai yao.
Mzee, tuonyeshe, tuonyeshe. Eh? Jambo jamani. Habari za hapa nyumbani.
Kisha hapa ikasomwa taarifa ya ujenzi huu ambapo ulianza mwaka 2018, huku diwani wa kata hiyo Bakari Kilua akieleza ilivyokuwa.
Vifaa vya ujenzi kutokufika kwa wakati na kusababisha mradi kutokumalizika kwa wakati na kusababisha baadhi ya vifaa kuharibika, kwa mfano simenti mifuko 74 iliganda.
Ikawa ni mguu kwake mguu kwenda kurudi. Unapeleka mafundi leo, kesho unaambiwa, anakwambia bwana vifungu bado hajafunguka, hebu warudisheni. Mwisho wa yote anakwambia hebu waambie walale. Walale kwa hesabu gani mkurugenzi unazidi kutuumiza? Akasema waambieni walale, kesho nitawapa fedha. Kesho wiki watu wamekaa guest. Fedha hamna. Nikamwambia jamani nyie hizo fedha zilizoko huko hebu acheni. Rudini kwanza. Tuje tukae kwanza tujue, maana mnazidi kutia hasara huko.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kiteto Abdalla Bundala kuhusu mradi huu anaeleza, huku baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa Kiteto nao wakaonyesha kutoridhishwa na ujenzi huu.
Kwa hiyo tulikaagiza mkaguzi wa ndani aje hapa afanye uchunguzi atuletee ili tujue kama kuna chochote kimesababishwa na uzembe tuweze kuchukua hatua.
Ni masikitiko yangu makubwa sana kuona kwamba vifaa vyenye thamani kubwa ambavyo vinakwenda kusababisha ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi ndio wasimamizi wake kwenye wilaya hii ya Kiteto vinaharibika pale.
Na hapa katibu wa CCM Kiteto akatoa msimamo wake.
Haya mmeyasema kinagaubaga kwamba yametokea, hamjayaficha. Na hivyo ndivyo mnavyoweza kumiliki miradi yenu. Hii miradi ni ya kwenu, sio ya mtu mwingine. Hii ni kwa manufaa yenu. Kwa hiyo kama kuna kitu kinakwenda ndivyo sivyo, lazima mpaze sauti, na tunashukuru sauti za zahanati hii tumezisikia muda mrefu.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.